Kwenye spotlight ya Bongo tuko na Mama Dangote ambapo of course nafikiri inafahamika, inajulikana, kumekuwa na umbali mrefu, yani kumekuwa na ukuta mkubwa kati ya Mama Dangote lakini pia na Hamisa Mobetto, yani hapa tunamzungumzia ex wa Simba Diamond Platnumz, lakini uswahili ambao huwaga unaendelea katika familia hizi, na yote kwa yote, japokuwa hatutakiwi kubagua upande kwa sababu Hamisa Mobetto alisha kujihusisha na masuala ya kumroga Diamond Platnumz na ilikuwa ni sababu kubwa sana ambayo ilifanya Diamond asiweze kumwamini tena Hamisa Mobetto. Lakini nikirejea tena kwa Mama Dangote, pia anahusishwa kuwa na vinyang'anyiro hivyo vya kwenda kwa waganga, hivyo ni rahisi sana kuweza kuwatofautisha hawa watu. Lakini kama unavyojua, yani siku zote, yani watu ambao wamekuwa ni mafahari hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Hivyo kama Hamisa Mobetto anajihusisha na masuala ya kwenda kwa waganga, lakini pia na hata Mama Dangote anajihusisha, yani bila shaka hawawezi kukaa sehemu moja, na ndio maana kwa asilimia kubwa chanzo ambacho kinafanya wawili hawa wawe paka na panya, basi bila shaka ni kutokana pia na tabia zao za Uswahili. Yani Mama Dangote ni Mswahili sana, lakini pia tukirudi kwa upande wa Hamisa Mobetto pia ni miongoni mwa Waswahili. Kwa hiyo kwao kama wao kuishi sehemu moja ama kuwa na ukaribu inakuwa ni vigumu sana, na ni kitu ambacho huenda ulikuwa hujakifahamu, lakini hujawahi kukitilia maanani na ulikuwa unakisikia tu kwamba labda Hamisa Mobetto alishawahi kutaka kumloga Diamond Platnumz, kipindi ambacho nafikiri iliweza kutrendi sana, na nakumbuka ndo ilikuwa ni nyimbo ambayo Diamond alikuwa anaitoa, ilikuwa ni nyimbo ya yeye na Navy Kenzo, ilikuwa ni Kamata. Lakini pia baada ya hapo akaweza kudrop bonge la ngoma ambazo zilikopo zina bang out kinoma noma, na of course nafikiri hatuwezi kuiweka kipersonal sana, lakini ukweli ndo uko hivyo public.